Haleluya, haleluya. Tunao sababu ya kumshukuru Mungu mimi na wewe kwa matendo makuu anayoyafanya katika maisha yetu. Neno la Mungu linasema katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mimi na wewe tusipotee tukimwamini Yesu Kristo, bali tuwe na uzima wa milele. Uzima wa milele ni kumjua Mungu aliyemleta Yesu Kristo na hatimaye kuweza kuurithi uzima wa milele, yani ufalme wa mbinguni. Mungu anatupenda sana. Najua tuna malengo, tuna vitu ambavyo tunavihitaji hapa duniani, lakini kitu kikubwa katika mwanadamu tunachokihitaji ni kwenda kumuona Mungu kule mbinguni. Upendo wa Mungu ni mwingi sana ndugu yangu. Mungu anatupenda. Tuzidi kujipa moyo, tuzidi kuiangalia yaliyo ya juu ili siku moja tuweze kuona ufalme wa mbinguni pamoja na Yesu Kristo. Amen.